Waziri wa Mali Asili na Utalii Lazaro Nyalandu ametangaza rasmi nia ya kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi mkuu ujao. Waziri Nyalandu ametangaza nia hiyo mjini Singida na kusema kuwa endapo atachaguliwa kushika wadhifa wa urais, atatumia uwezo wake katika kuwatumikia Watanzania ili waweze kupambana na changamoto mbalimbali zinazowakabili. Leonard Manga kutoka Singida anatuarifu zaidi.
Waziri huyo aliwasili katika uwanja wa michezo Namfua akiwa ameambatana na mke wake pamoja na viongozi mbalimbali wa chama na serikali na kupokelewa na mamia ya watu toka katika maeneo mbalimbali ya ndani na nje ya mkoa wa Singida. Baada ya pilika pilika nyingi, hatimaye alipanda jukwaani na kutangaza nia yake ya kuwania nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi, huku akiwa na ajenda moja kubwa ya kuimarisha rasilimali watu.
Tunataka jamii kwa mara nyingine tena yenye maono. Tunataka jamii yenye ujasiri wa kujiamini. Tunataka jamii yenye upendo, yenye umoja na makusudi, yenye dhamira ya maendeleo kwa wote. Naamini njia pekee itakuwa ni kuhakikisha tunawashirikisha wananchi kwa ari kubwa zaidi, kwani kufanikiwa kwa nchi yetu kutategemea ni kiasi gani tunawajengea wananchi mmoja mmoja na wananchi wa kawaida uwezo. Itategemea ni kwa kiasi gani tunakata mizizi ambayo ndio sababu za matatizo yanayotusibu.
Lakini pia akadai kuwa iwapo mikono yake itapata baraka za Chama cha Mapinduzi, atahakikisha na kuamua vijana katika lindi la umaskini.
Na mimi naamini kuwa sio mizigo wala sio bomu linalosubiri kulipuka. Vijana wa Tanzania na watazama machoni, wana hamu ya kuwa miujiza iliyotarajiwa na vizazi vilivyopita. Tutaungana na vijana katika hatua hizi ninazoziona, tuhakikishe mageuzi hayo yanafanyika.
Mpaka sasa takriban wanachama 20 wa chama hicho cha Mapinduzi wameshatangaza nia yao ya kuwania nafasi hiyo ya urais, ambapo mkoa wa Singida ukiwasilishwa na naibu waziri wa fedha Mwigulu Nchemba na Lazaro Nyalandu ambaye ni waziri wa maliasili na utalii. Leonard Manga, TBC Singida.